Ebana, hii ishu bado inazidi kuwa kubwa. Nazungumzia ishu ile ile ya sakata la Diamond Platnumz kwenye ile familia baada ya mama mzazi wa Diamond kuweka ukweli wote mchana kweupe kwenye kipindi kile cha Mashamsham. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa mengi, mapya yanazidi kuibuliwa. Na hivi sasa bibi mzaa baba, nazungumzia bibi wa Diamond Platnumz, amejitokeza naye kwenye mahojiano na Bona TV. Nimemsikia I mean akizungumza mengi sana, nami niko hapa kukujuza mawili matatu. Lakini bibi kitu ambacho amekizungumza zaidi ni kwamba yeye haya mambo alikuwa anayafahamu sana sana, kwa sababu hata mwanaye kabla ya kufariki alimwambia kwamba mama, hata ikitokea siku nimefariki, basi fahamu kwamba nina mtoto wangu, ila tu ndo hivyo tayari wameshampa baba mwingine, kwa maana ya kwamba alishajua kabisa kwamba anatumia jina la baba mwingine. Kwa hiyo mama alikuwa akiamini katika mila zao na tamaduni kwamba mtoto hagombaniwi. Alikuwa akiamini kwamba ipo siku mtoto atakavyokuwa ataamua kurudi kwao na atajua kabisa kwamba baba yangu ni yupi na yani aliyekuwa baba yangu ni yupi na asiyekuwa baba yangu ni yupi. Na sasa hivi anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kile chake ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu kimerudi. Mengi sana amepata kutujuza huyu bibi wa Diamond, anaenda kwa jina la Mwanaisha Mrisho Kibaha. Niko hapa kukufikishia mengi ambayo ameyazungumza. Ameenda mbali zaidi na kusema ameshawahi kuishi na Diamond Platnumz, lakini utata upo kwa namna ambavyo bibi anavyoonekana. Anaonekana ni bado mbichi, anaonekana bado ni kijana. Yaani ukiangalia umri wake na sura yake, muonekano wake, unaweza kusema mama yake na Diamond Platnumz yule Bi Sandra ni mkubwa zaidi kuliko huyu. Alafu ukizingatia huyu ni bibi, yule ni mama. Yaani huyu ni bibi mzaa baba. Sasa watu wanajiuliza hapo kwamba je, ina maana mama Dangote alishika mimba ya huyu kijana alivyokuwa mdogo sana, ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapo? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukujuza mawili matatu. Right now niendelee tu kukukumbusha kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, kwenda chini ya hii video bonyeza neno lililoandikwa subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya, utakuwa wa kwanza kujipatia update zetu mbalimbali kwa habari nyingi sana za burudani kutoka sehemu kadha wa kadha. Anyway, mambo ndo hivyo yashakuwa mengi na bibi naye ameamua kuzungumza yake. Bibi Mwanaisha ambaye amesema kwamba yeye ni bibi mzazi ama ni mama mzazi wa marehemu Salum Idi Nyange ambaye ni baba mzazi, aliyekuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz, anasema kwamba Dai alikuwa anaendaga kwake kipindi cha nyuma alivyokuwa Kariakoo, na ni watu ambao mpaka sasa hivi sio kwamba wana kinyongo na mama Dangote, ni watu ambao wanaelewana sana, ila aliamua kunyamaza kipindi chote hiko, kuamua kuzungumza chochote kwa sababu alikuwa akiamini kwamba mtoto agombaniwi, na mtoto alikuwa ni mdogo kipindi kile, na hata ishu ya mziki pia alianzia pale, yani kwamba alianzia kipindi kile yupo Kariakoo. Bibi anasema yeye alikuwa anaishi Kariakoo, unaona, na ilifikia kipindi mwanae alivyomwambia kwamba bwana mama, mimi nina mtoto wangu mwingine kule, akamwambia sawa, lakini wamempa jina la baba mwingine au wamempa baba mwingine, mama akasema sawa. Kwa hiyo yule Diamond Platnumz ambaye kipindi kile alikuwa ni Nasibu, alikuwa anatoka kwao kule Tandale kuna kipindi, na bibi anasema alianza kumfahamu mwaka 2002 hivi baada ya Diamond kumaliza darasa la 7, ndio mara nyingi akawa anaenda kushinda pale kwa bibi yake pale Kariakoo, kwamba yeye na kina Romi pamoja na Ricardo, kwa sababu tunajua kwamba marehemu ambaye ni baba wa Diamond ameacha watoto wanne. Yupo Ricardo, yuko watatu ama sikosei, anyway, yupo Ricardo, lakini pia yuko Asia, yuko Diamond Platnumz, lakini pia yuko na Idi ambaye ni mdogo. Kwa hiyo Diamond ana makaka zake, ana dada yake ambaye ni Asia upande wa babake, lakini pia ana mdogo wake ambaye ni Idi. Mama amezungumza mengi, amesema kwamba Diamond alikuwa anaishi naye, kwa maana ya kwamba kuna kipindi alikuwa anaishi naye pale, na hata harakati zake za mziki amezianzia pale akiwa anashauriwa na kupewa sapoti kubwa sana na yeye bibi yake pamoja na Ricardo. Naambiwa miongoni mwa watu ambao wamechangia jina la Diamond kukua ama Diamond kuwa na mafanikio makubwa katika mziki wake ni Ricardo Mo, na ndio maana mara nyingi sana Diamond huwa anamzungumzia sana Ricardo, kwa sababu ni watu ambao wameishi tangu udogo na mengi sana. Hata meneja ama mtu ambaye alimsimamia katika kesi yake, kuna kipindi alipata kesi hivyo hivyo alitaka kabisa kufikishwa mahakamani, tunaambiwa Ricardo ndo alimtafuta mtu wa kumsimamia. Bibi kusema kweli amezungumza mengi mpaka unasema jamani, hivi ni kweli huyu ni bibi wa Diamond Platnumz huyu? Lakini hiyo ni katika harakati za kuzungumza naye, ameona huu ni ndio muda sahihi kwa sababu mama ameshazungumza.
Na kinachofuata ni kwamba basi tu yeye akabidhiwe rasmi. Anasema kabisa kwamba kitu ambacho anakisubiri, sawa alikuwa anajua, lakini alikuwa bado hajakabidhiwa rasmi. Sasa hivi ameshaweka jambo kweupe. Yani ni kwamba kwa hiyo yeye anachotaka tu ni akabidhiwe kwamba bana, huyu mtoto wenu ni huyu hapo. Anasema wao ni wa Morogoro, ni Waluguru. Kwa hiyo ni kwamba alete huku Luguruni, lakini pia kule kwenye Umanyemani, kwa sababu yule alikuwa ni Mmanyema, yule mzee Abdul ni mtu wa Kigoma kwa sijui wapi, lakini huyu yuko baba mzazi wa Diamond ni Mluguru. Kwa hiyo Diamond ni sio mtu wa Kigoma, ni Mluguru pure kabisa. Kwa hiyo bibi amesema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaishi naye pale Kariakoo karibia miaka 3. Alikuwa wanashinda pale, wanalala wote pale, hata wakina Romi pia walikuwa wanaenda pale. Unaona, hata kina Romi pia walitokea tu kumpenda yule bibi kwamba bibi, si tunakaa na wewe hivyo, wakawa wanaishi pale. Kafikia kipindi bibi aliacha kuishi nao ama kulala au mao watoto kulala pale, kwamba ilifikia kipindi bibi sasa familia ilikuwa nyingi, vyumba vikawa vidogo, mara pale alikuwa na mashangazi zake, sijui watoto wengine wa kike. Kwa Diamond akawa anaenda tu anashinda pale, ila usiku anarudi zake Tandale kulala. Kwa alitokea kumpenda bibi yake na kumuelewa, na ushauri mwingi sana anasema kwamba yeye bibi ndo alikuwa anampatia Diamond. Na kitu kikubwa zaidi alichosema bibi ni kwamba Diamond anamtunza, anamlea hata katika hiyo nyumba yake ambayo sasa hivi ameijenga bibi. Ni kwamba sawa alianza yeye, lakini support kubwa sana ameipata kwa Diamond. Diamond amepata umaarufu sawa, lakini hamsahau yule bibi. Sema tu kuna siri ambayo ipo aliamua kuificha kwa sababu hivyo, yani kwamba bibi alikuwa anajua kabisa kwamba hii ni damu yangu, ila sitaki kumharibia mtu. Na ndio maana hata siku moja hujawahi kumuona ameenda kwa Dida, ameenda kwenye mitandao yoyote kuzungumzia kwamba habari ya kwamba yule ni mjukuu wangu, babake ni mwanangu mimi. Na mama anasema yule mtoto Salum alikuwa ni mtoto wake wa pekee kabisa. Yani yeye alimzaa yeye tu, hana dada zake, hana kaka zake. Kwa alikuwa mwenyewe, na ndio hivyo alifariki. Na alifariki mwaka 2004. Amefariki Diamond Platnumz tayari alikuwa mkubwa na anauelewa na alikuwa anafahamu kabisa kwamba huyu ndiye baba. Sema hakukuwa na namna kwa sababu tayari mama alishampatia jina lingine ambalo Mama Dangote alikuwa akiamini, alimpa akiamini kwamba huyu ndiye atakayenilelea mwanangu, kumbe issue ikawa sio kabisa. Unaona, bibi akaendelea kusema mengi sana kwamba issue kubwa ama utofauti mkubwa uliopo kati ya Alikiba pamoja na Diamond, ishu kubwa ama ugomvi huo ulianzishwa na Queen Darleen. Anasema kwamba Queen Darleen kipindi kile alikuwa na ukaribu sana na Alikiba na ndiye alikuwa na mahusiano naye. Kipindi ambacho Diamond Platnumz anaanza mziki, alikuwa anatafuta kutoka, alikuwa anatafuta management, alikuwa akiamini kabisa kwamba dada ana undugu na Alikiba. I mean, ana ukaribu na Alikiba kwa sababu alikuwa akiamini kwamba ni dada kwa sababu ya yule mzee Abduli, unaona? Yeah, kwa sababu ya yule mzee Abduli. Kwa hiyo alikuwa ni kama ndugu, alikuwa anaishi maisha ni kama ya ndugu. Kwa alikuwa akimuona pale akipita, dada bana, njoo sikilize nyimbo zangu, labda unaweza ukaniunganisha na huyo mtu. Lakini anasema bana, wewe endelea na yako. Kwa hiyo ndio hivyo, Queen Darleen alikuwa anatuma neno huku kuyapeleka kule. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anachochea ugomvi mkubwa sana kuwepo kati ya Alikiba pamoja na Diamond, na ni mpaka sasa hivi kuna bifu kubwa sana ambalo tunaambiwa alilianzisha dada yake Queen Darleen. Kipindi kile Queen alikuwa na date na Alikiba, unaona, na hakutaka kabisa mdogo wake ama hakutaka kabisa Diamond Platnumz naye awe mwanamuziki, kwa sababu alikuwa anajua labda anaweza kumzidi mpenzi wangu ama ni vipi, wivu tu ule wa kawaida. Lakini tunaambiwa sababu kubwa ni Queen Darleen. Jamani, mambo ni mengi. Lakini pia tunaambiwa hata mdogo wake Diamond wa mwisho ambaye anaenda kwa jina la Idi yuko Team Kiba, lakini yeye ni mtu ambaye hajawahi kabisa kumsemea vibaya Diamond Platnumz na wala hajawahi kumgombanisha. Yeye yupo kule kikazi sawa, lakini ni mtu ambaye hanaga kabisa hizo issue. Na mama anasema kwamba yeye na Mama Dangote ni watu ambao wanawasiliana, na hata hizi kwenye sherehe ambazo zinatokea mjengoni pale kwa Diamond Platnumz, mama anasema ameshawahi kuhudhuria, ama bibi anasema alishawahi kuhudhuria kwenye 42, I mean kwenye 40 za wajukuu hizi, za wajukuu wake kama hao wakina Zari, wajukuu wake kwa Zari, I mean Tiffah na Nillan ameshahudhuria pale 40, lakini pia na ya Tanasha pia kipindi kile, kumbe ile 40 ya mtoto wa Tanasha bibi alienda pale, lakini ndio hivyo alikuwa kimya, na anasema kabisa Diamond alikuwa anawatambulisha kwamba hata kwa Zari amwambia jamani, huyu ni bibi yangu mzaa baba, usema alikuwa anasema chini chini ili watu wasisikie. Kwa hiyo ina maana hata Zari pamoja na Tanasha walikuwa wakifahamu kabisa kwamba mzee Abdul huenda sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu Anasema kwamba alikuwa anatambulishwa, yani kabisa alikuwa anatambulishwa kwamba huyu ndo bibi yangu jamani, mzaa baba. Kwa hiyo hata ukweli huu Zari anaufahamu, Tanasha anaufahamu. Bibi anasema wanawake ambao walitambulishwa ni Zari pamoja na Tanasha, ndio wanawake ambao yeye alitambulishwa kwamba hawa ni wanawake zangu, hawa ni watoto wangu, na watoto ambao anawajua ni Zari, ni Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu, kwa sababu hata 40 zao pia alihudhuria. Kwa hiyo wana ushirikiano mzuri na wana mawasiliano ya karibu. Sherehe ambayo anasema hajahudhuria ni hii tu ya Esma ya juzi kati, lakini sherehe nyingi sana huwa anawasiliana, na kitu ambacho anakisubiri yeye kwa sasa hivi ni kukabidhiwa rasmi kwamba bana bibi huyu sasa ni mjukuu wako rasmi, sio Mmanyema tena, kwa sababu jambo limeshakuwa open. Na anamshukuru Mungu kwa sababu ule wakati ambao alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu ufike, basi umefika. Bibi huyu ana busara sana, japokuwa watu bado hawaamini kwamba ni bibi kweli ama ni vipi, lakini ukimwangalia tu bibi amefanana sana na Nasib jamani. Bibi huyu amefanana na mtoto wake ambaye ni baba wa Diamond, lakini pia ukimwangalia bibi amefanana na Nasibu mtoto wa Tanasha, kwa sababu Nasibu amefanana na baba yake, na baba yake Nasibu na ambaye ni Diamond, na Diamond amefanana na baba yake, na baba yake kumbe amefanana na mama yake mzazi. Sijui unaona jamani, damu ni nzito. Kwa unaona kabisa kumbe Nasibu amechukua sura upande wa baba na kwa upande wa bibi, ila wakina watoto wa Zari wakina Tiffah wamechukua sura upande wa bibi yao mzaa mama. Mambo haya. Well, issue kubwa ndo iko hivyo. Bibi amezungumza mengi na akasema yeye kama bibi wa Diamond Platnumz ameshiriki pakubwa sana katika kumshauri Diamond kwenye mziki. Anasema yeye alianza kuimba huyu mtoto akiwa nyumbani kwake pale Kariakoo. Alifahamu kwamba ana kipaji, naye alikuwa anamtia moyo. Ricardo naye alikuwa anamtia moyo. Hata management, manager nini, Ricardo alikuwa anajitahidi sana kumtafutia, lakini ndio hivyo Diamond alikuwa hana pesa. Hata wimbo anaenda kamwambie wa kwanza kabisa ule aliotoaga, nenda kamwambie, kuna wimbo fulani hivyo nenda kamwambie, Diamond aliutoa. Anasema kwamba ni ile yote ni kutokana na haso nyingi sana ambazo amelifanya Ricardo ili mdogo wake aweze kutoka. Na ndio wimbo ambao bibi anasema kwamba ulitaka kabisa kumpeleka mahakamani kwa sababu alikuwa anapata management, management ilikuwa inataka pesa, yeye alikuwa hana pesa. Kwa hiyo inafika kipindi mpaka anasema unajifanya mjanja, kwa ngoja tukutafutie tukufungulie kesi. Unaona, kwa hiyo issue ilikuwa ni kubwa. Bibi ameeleza mengi na tunajua kabisa kwamba bibi huenda na mengi sana, sema ndio hivyo hata kitu kufunguka. Lakini kwa ufupi kwa haya aliyozungumza, unaona kabisa kama kuna ukweli ndani yake. Na anasema anachomshukuru Mungu kwamba Diamond ni mtu ambaye anamwangalia, anamtunza, hata akiumwa akimpigia simu bibi, akipiga simu anaambia sawa bibi usijali, mimi nitafanikisha. Anatuma pesa, anaweza kumtuma Idi au anaweza kumtuma Ricardo kama peleka pesa kwa bibi, kwa sababu unajua Diamond ni mtu wa mambo mengi, ana safari kama zote, ni mtu ambaye yuko busy. Kwa si mara kwa mara anaweza kuonana na bibi yake, ni mtu ambaye anamthamini, akitambua kabisa yule ndo bibi yangu mzaa mama. Kwa kuwa tayari sasa hivi mambo yote ni hadharani, bibi anasema yeye anachotaka ni akabidhiwe mtoto, lakini pia yeye hajawahi kuliona kaburi la babu yake mzaa baba. Hivyo akikabidhiwa basi atampeleka kule Morogoro kuliona kaburi la babu yake mzaa baba yake, kwa sababu kaburi la baba yake analifahamu. Kwenye msiba 2004 anasema Diamond alihudhuria pamoja na mama yake, yani Mama Dangote pamoja na mtoto wake Diamond walihudhuria kwenye msiba wa baba yake na Diamond. Kwa hiyo analifahamu. Kwa hiyo bibi, hayo ndo maneno yake. Sijui wewe utamuelewaje ama utazungumzaje kuhusiana na hili, na kupo huru ku drop comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.